Net, umerudi mapema leo?
Eh?
Nakwambia umerudi mapema.
Mam, unajua sipendi kukasirisha.
Hey, kasichana kangu, aha, hebu niambie. Kumeendaje?
Mam, nakwambia nini?
Kumeendaje? Sinifiche kumeenda.
Unajua hata
Niambie, kumeendaje? Si ulienda na mkakutana na yeye?
Mama, hata unaona vile ulikuwa umeniambia hapo nikienda, aliniambia niko smart.
He, alikuambia uko smart, si unaona sasa? Mimi najua.
Alafu kuna akafanya kanizungusha.
Aha, fanya hivi, hebu niambie. Amekupea ngapi?
Eh?
Amekupea ngapi?
Amekupea ngapi?
Hey, pesa amekupea ngapi? Si nilikuambia ukipewa uniletee.
Mama, hapana uliza hayo. Fungua nini wewe unafanya hapo?
Wa wa wa. Na mtoto wangu amechanuka. Nakwambia umaskini kwa hii nyumba. Bye bye. Naona we umechanuka, ukai kama Lena. Lena kasi yake ni kushinda amevaa maguo refu hapa. Nani atamuona? Wewe, hii kasichana ka smart nakwambia nimelea. Amekupea hizi zote.
Mama, wewe hapana kuwa na macho, una yote ni yetu mam.
Hii na wewe ni uwe umechanuka, unatumia akili zako vizuri.
Angalia vizuri.
Ukai kama Lena.
Angalia. Wewe mama angalia.
Unaona huyo dada yako Lena? Anakaa kwa pesa, analalia pesa, huyu msichana anakula pesa, anaishi kwenye pesa ziko, na hata nakwambia hana akili. Hana akili. Hawezi fikiria kama wewe aleta kitu kama hii.
Hana. Hapana iko Lena.
Hana.
Hana.
Fanya hivi, hebu ngoja nikuwekee hizi na hii turudishe hapa.
Lena iko kaa kwa pesa.
Hebu nikuulize, kwani umekunywa nini?
Wewe uliniambia nisikasirishe hiyo kijana.
Boss.
Siku ingine
Wewe tutabonga kesho, haina shida.
Sasa
Nikiingia kesho tena kwa mapema.
unajua mimi nilikunywa kadot.
we nyamaza. Ndio huyo ndugu yako. Fanya hivi, hebu shika.
Leo hakukuwa na shida.
Enda huko kwa kitanda, enda ukalale.
Sawa sawa basi.
Eh?
Amka. Amka sikukute hapa.
Sasa mama unanifukuza?
Enda bedroom.
Uwe na usiku mwema baba.
Enda huko nitakuletea chakula huko. Umesikia?
Sitaki mimi amekula kuku.
Harakisha, harakisha. Wewe enda ukaanguke huko. Hey, Linus.
Mama.
Umerudi kijana yangu?
Nimerudi, habari za jioni.
Mzuri sana. Hebu leta hii bag.
Haya, niwekee, nashukuru mama.
Sawa sawa.
Asante.
Wacha ikae hapo. Hey.
Na mama, umeshindaje?
Nimeshinda salama na wewe je?
Hata mimi nimeshinda vizuri. Wajua tu kawaida kuhangaishana na hawa kanjo. Kawaida tu, lakini tumezoea.
Ah, usishindanie na Kajo.
Mungu ni mwaminifu. Na mama, umeandaa nini?
Mimi nimepika ugali na mboga. Kwa nini unauliza? Kwani kuna pesa uliniachia?
Mama, nikuuliza tu. Na kuna mtu alikuwa ametembea?
Hebu nikuulize Linus. Unanifananisha na ile umbwa yenu? Mimi sio mtu.
Mama, nimeuliza tu. Yaani mimi nahisia harufu ambayo sijui kwenye natoka, nasikia harufu ya kama mgeni ametembea, mgeni ambaye alikuwa ni mlevi.
Labda wewe ndio umekunywa. Wewe kuna pombe unasikia ikinuka huku. Si hizi nguruwe zako uliosha lini hizo nguruwe mara ya mwisho?
Mama, tuachane na hayo basi.
Hata hujui hizo nguruwe ndizo zinanuka.
Sawa basi mama. Na tuachane na hayo lakini sawa basi. Na Linnet yuko wapi?
Linnet ameingia kama amelala, kama amechoka, nikamwambia aende akalale.
Oh, ama hayuko sawa, niende nikamwangalie.
Wachana na Linnet. Ako sawa.
Lakini si kawaida yake kulala mapema hivi. Maybe hayuko sawa. Ngoja nikamwangalie mama.
Rudisha mwili hapa.
Nimekwambia urudishe mwili hapa. Kwa nini unamsumbua? Kwani wewe ndiye daktari wake ndio useme na umesema nini? Maybe. Sasa hiyo nayo ni nini?
Nilimaanisha mama labda hayuko vyema, labda ni mgonjwa, maana si kawaida yake kulala mapema.
Sasa maybe ni kusema nini? Nilikosa tu kusoma. Na labda hawa watoto wananitukana. Ndagirio guthoma. Na no ukorwo ciana ici ni kunuma cinumaga.
Mama, sio hivyo. Nilikuwa tu naulizia tu. Labda hiyo ndio nilimaanisha.
Oh, ongeaga kitu naelewa.
Sasa mama, niko na shilingi 200 na niliacha asubuhi ukiniambia uko na matatizo chungu mzima. Hivi naomba hii 200 nikupe uone kama utatua shida kadhaa ambazo uko nazo mama. Shika ndoo hapa 200.
Linus.
Yaani mama wanicheka.
Nimekuhurumia kijana yangu. Hii 200 na labda umeshinda njaa. Si ungekula mtura na huko?
Sasa mama, ningekula mtura huko na nikijua shida ambazo tuko nazo huku aje.
Ah, sisi hatuna shida. Si nimekwambia nimepika ugali na mboga. Wewe hii 200 ungekula mtura na huko ama uende ukatakatiwe mara na huko.
Yaani jamani, hivi mimi mama nakupa shilingi 200 utatue shida unakataa. Basi fanya hivi. Niandalie chakula mimi nile. Na hii 200 mwambie Linnet aje aendee chakula ya kuku. Najua kuku hajala. Waende.
Nimekuambia uachane na Linnet. Sawa, na usimsumbue tena. Lete hii 200 mimi mwenyewe nitaendea chakula.
Mama, na usiwe hivyo.
Hata sitachanganya na hizo za Linnet, zitaabukisha mashida. Sasa Linus wewe kwa saidi.
La. Jamani mama, siku hizi. Basi kuwa ukiniombea sana mama, maybe siku moja nitafaulu.
Linus, nilikuambia msishinde mkisumbua Mungu na makelele zenu.
Sasa mama, maombi imekuwa kelele.
Hiyo inakuweka kelele tupu. Unasikia kama mtu akisema oh, ha, haleluya.
Naomba tu niombee. Jamani.
Ai.
Naomba tu niombee dua njema. Nikimaliza tu mambo haya, labda siku yangu ikifika nitafanikiwa. Yaani
Utafanikiwa miaka gani? Kila saa unashindaga ukiambia mtu utafanikiwa. Utafanikiwa. Si ufanikiwe leo nione. Kwani kazi ni kushindaga hapa ukiomba bure?
haidhuru mama mimi. Na mama, nina ombi moja tu. Tafadhali kuwa ukitemea pesa yangu mate, ili Mungu anibariki.
Linus, Linus. Wacha kutemea pesa mate. Hata wewe mwenyewe mtu akikutemea hakuna kitu inaweza endelea. Unakaa mtu alilaaniwa. Kwani kuna kitu ya mtu ulikula?
Yaani hivi mimi mwanao unaniambia nimelaaniwa mama? Mama, niandalie chakula basi nile.
Wewe fanya hivi, ingia huko. Enda upakue chakula ukule. Wacha mimi niende chakula ya kuku.
Sawa mama. Haidhuru.
Niweke hizi pesa hapa. Mama Elisa akikujia, najua anakuja tu saa hii. Nitampatia.
Na mama ameenda wapi? Si kawaida kumpata hajakuwa hapa. Oh, wakati umeenda sana mama. Yaani hivi hao wameacha runinga ikiwa na hawajui kwamba stima ni ada. Yaani oh. Yaani mama, unaweka hazina hapo na mimi kazi yangu inazoroteka. Hiyo ndio nitatumia kuinua ada yangu. Kazi yangu imeenda chini sana. Lakini mama atasema nini? Ah, ataongea tu na atanyamaza. Si hata kina Lena wako huko atasema ni wao.
Mama Linnet,
Yo!
nataka kukuona.
Mama Elisa.
Hey.
Kwa nini unaitania nje?
Nimeitana nje kwa sababu sitaki kuingia. Nimetumwa na wale wa mama.
Akaniambia nikuje nichukue pesa zile zao, alafu niweze kuwapelekea.
Oh, ile pesa ya chama. Fanya hivi, ngojea kidogo nikuletee.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Haya. Si niliweka pesa hapa. We. Nani amechukua hizo pesa sasa? Zimeenda wapi? Pesa zangu. Na mama Elisa amesikujia. Nani anaweza kuwa amechukua pesa hapa sasa? Na watoto ni kubafu sa watoto hata sijui wanakaa aje. Nakwambia mwenye amechukua tutaonana leo. Amfuja fuja bafu. Ama ni mimi sijaangalia vizuri. Pesa ya chama. Nani anaweza kuwa amechukua pesa hapa? Sasa niambie mama Elisa nitampelekea. He, fanya hivi mama Elisa. We enda uwaambie nitakuja. Mimi mwenyewe ndio nitawaletea hizo pesa.
Niwaambie utalete?
Nitaleta hata sitaka, nitawaletea hizo pesa.
Ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Okay, kwa heri.
Haya, wacha mimi nirudi.
Sawa. Sasa hizo pesa zangu zimeenda wapi? Naweza wekaje pesa hapa na dakika 2 zimechukuliwa? Kwani nyumba kuna waizi? Ha. Lena! Lena! Lena!
Yes, ma'am.
Hebu kuja hapa haraka sana.
Yes.
Wacha kuja ukicheka cheka hapa. Zile pesa nimeacha hapa saa hii zimeenda wapi na ni wewe tu mko kwa hii nyumba?
Kai woi, ma'am, mimi sijachukua pesa yako. Hata sikuwa najua kama hapo kulikuwa na pesa.
Wacha kuniambia ngoi. Unani nataka hizo pesa saa hii.
Ma'am, si unajua mimi siwezi chukua pesa yako, nimeokoka.
Oh, wale ile wokovu tu ya kujifanya hapa na unaniambia tu unipatie hizo pesa saa hii.
Ma'am, sijachukua pesa yako.
Umesikia? Lena. Lena, unaruka?
Mm? Hapana.
Nani mwingine anaweza chukua pesa hapa?